Nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wabunge wanasema wengine viongozi hawana huruma, wakatoa mpaka mfano wa Mzee Mandela, namna ambavyo mlinzi wake aliyemtesa jela ndiye aliyekuwa anamlinda, lakini hawakufika mbali tu kujua kwamba kila binadamu ana ukomo wa uvumilivu. Mandela pamoja na sifa zake zote hizo, lakini Winnie Mandela hakumsamehe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba binadamu ana kiwango fulani cha uvumilivu, na viongozi wengine wako humu, wa CCM wapo ambao uvumilivu ukifika mwisho wanafukuza, wa Chadema wako ambao uvumilivu ukifika mwisho wanafukuza. Kwa hiyo viongozi kama binadamu na wao wana ukomo wa uvumilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti kuu ya serikali, lengo letu ni kuishauri serikali makusanyo yanayoingia kwenye mfuko mkuu wa taifa ambao zamani tulikuwa tunasema una matundu, walau awamu ya tano umezibwa, iweze kufanya kazi ya kuleta maendeleo kwa nchi nzima. Ndio lengo kubwa. Tunaishauri serikali makusanyo wanayokusanya na kuyaingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali yafanye kazi ya kuendesha taifa zima. Imesemwa sana kuhusu TRA namna ya kukusanya mapato, lakini vile vile lugha za watendaji wetu wakati wa kukusanya hayo mapato ni lazima ziwe lugha rafiki ili ziwafanye walipa kodi wawe marafiki na wanaokusanya kodi na tuweze kupata mchango mkubwa wa kuendesha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu ndani tuna kada mbalimbali, kuna wanasheria humu waliobobea. Hivi tunashindwa nini kulitolea ufafanuzi neno hili na sakata hili la korosho na likaisha? Maana inakuwa kama vile tuna wabunge ambao hawajasomea sheria kabisa. Tunao wabunge hapa wanasheria waliobobea kutunasua katika jambo. Naomba unyamaze mzee, wewe umechangia, mimi sikusema. Utanitoa nje, nitakupa vitu.
Mheshimiwa Nassari.
Nimemwona ni rafiki yangu, ndio maana nimemheshimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tunasueni kwenye jambo hilo. Kama ni sheria ya bunge inayosema export levy itachajiwa kwa wafanyabiashara wanaosafirisha nje korosho, na ikiwa na nia ya kuendeleza zao la korosho ndani ya nchi, na makusanyo yapo na mgawanyo upo, tatizo liko wapi kutunasua hapo tuweze kutoka kwenye eneo hilo? Mimi sioni kama kuna haja ya sisi kutukanana, bunge kupanda morali, wakati hili jambo liko wazi na mmeliwekea sheria. Tuna haja gani ya kuwa na wanasheria? Ndio maana wakati mwingine nasemaga jamani, hebu kama kitu ni ukweli tusimamie ukweli. Kama kitu tunataka kufanya mabadiliko tufanye mabadiliko ya kisheria. Ya kisheria. Lengo lilikuwa tunapoweka kodi pengine tuzuie korosho ghafi zisiende nje, tusiwape watu kazi kwenye viwanda vyao, tuzalishe viwanda vya ndani. Kama viwanda vya ndani havijafunguliwa, tatizo liko wapi? Leo wabunge hivi, serikali ya awamu ya tano ina shida ya kukamata mtu. Wabunge leo wanaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba walioiba wakamatwe. Jambo hilo silifanyike mara moja, lifanyike mara moja. Maana walioiba wapo, wanafahamika. Hivi vyama walivyoviua wapo, wanafahamika, wameumiza familia za watu, wakamateni, wapelekeni mahakamani. Hivi leo mpaka mtu anaomba kukamatwa, serikali hapo mko wapi? Kamateni hao watu, wapo. Na wengine mpaka hadi hela hizo za wizi kule zimewaingiza bungeni, kamateni.